Anyway, by the way, nilikuwa najaribu kucheki show ambazo ilikuwa inafanyika pale Dodoma kwenye miaka 48 ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Yeah. Ndio. Chama, definitely. Yeah.
So kama kawa huwa tunatazama pia namna gani vitu vimeenda na nini, au sio?
Yeah. Kokote walipo wasanii ndio shughuli zetu sisi hizo.
Of course sisi pia tupo huko.
Yeah, ipo burudani si tupo.
So Black and White leo kidonge cha moto kabisa.
Ndio.
Ni kwamba kuna video clip Codex inaendelea inazunguka kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Inamuonyesha Alikiba na Diamond, watu kama vile wameweka battle hivi kwenye performance ambazo zimefanyika pale Dodoma, which is mimi sioni kama ni sahihi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wakati Alikiba ana perform,
Yeah.
MC ambaye ni Mheshimiwa Makala, Amos Makalla, alimsimamisha mara moja ili kulikuwa na zoezi la picha linaendelea.
Yeah. Pigaji picha pale ndio.
Yeah, na alisema kabisa Alikiba, samahani kidogo, tuendelee na zoezi la picha, utaendelea kuperform. Sijui umeelewa.
Yeah.
So watu wanachukua kile kipande na zile clip ambazo zinamuonyesha Diamond anazunguka na Mheshimiwa Rais wakati anamtambulisha, anamuingiza kwenye uwanja.
Ndio.
No doubt Diamond pengine ndo amekuwa mshereheshaji kinara kwenye hayo maadhimisho ya CCM kwa mwaka huu, lakini hatutakiwi kumdisrespect Alikiba ambaye alifanya show kubwa.
Yeah. Yaani kilichotokea pale umetafsiri kama disrespect fulani hivi.
For sure ni utovu wa nidhamu kwa King kabisa mkubwa, kwa sababu ila itafsiri kwamba Alikiba alifanya show mbaya ama labda pengine hajui kufanya show kwenye stage, sijui umeelewa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ni vitu viwili tofauti. Kilichotokea zile ni performance ambazo vyama ama tunaita of course mataasisi yanafanya. Kwa hiyo utaratibu unaweza ukabadilika muda wowote kutokana tu na mabadiliko ya ratiba ambayo yanakuwa yanaendelea.
Ndio. Yeah.
So wakati Alikiba of course alisha perform zaidi, unajua aliperform na Nandy, akaperform ngoma zake nyingi na watu wakawa wameenjoy.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye wakati zoezi linaendelea akaombwa asubirie kidogo, kulikuwa na zoezi pale la picha. So hiyo disrespectful ambayo imeendelea pale, mimi ndo kitu ambacho sikitaki.
Yeah.
Yaani haijalishi ni kitu ambacho kina faida labda pengine kwenye mtandao ama kuna faida ya mtu mmoja mmoja, lakini kuweka hizo video mbili za kuuliza kwamba nani aliua kwenye show Dodoma, hiyo sio sawa.
Yeah.
Lazima tumpe heshima yake Alikiba kama mfalme wa muziki wa Bongo Flava kama mwenyewe anavyojiita, lakini vile vile kila mmoja anatambua mchango wa Alikiba kwenye industry.
Yeah.
So isifike wakati tunataka kuishusha heshima ya mtu fulani kwa sababu ya utaratibu ambao ulipangwa na wamiliki wa hizo show ama hicho kitu ambacho kilikuwa kinaendeshwa pale.
Yeah.
Mitandao tuitumie, but let's put respect kwa our legends ambao wamechonga barabara, watu ambao wana mchango mkubwa kwenye industry.
Yeah.
Alikiba no doubt sio mtu wa makashikashi, wote tunafahamu, na yeye mwenyewe aliaddress hiyo kwenye issue zake ambazo anazifanya, hasa kwenye issue za music, sio?
Yeah.
Kwa hiyo tumchukulie hivyo hivyo, tusiende tena tukachukua hivi vipande vifupi vifupi alafu tuonyeshe mtu fulani alikuwa bingwa kwenye ile show, which is not true.
Yeah. True.
Tuwatunzie heshima hawa watu ambao wametengeneza njia kubwa kabisa ya mziki na mpaka leo wanaendelea pia kuijenga mziki. Kuna watu wengi tunaona wanapita kwenye mikono ya Alikiba.
Yeah.
Kings pale amewalea watu wengi ambao leo hii sisi tumewatambua.
Yeah.
So bila yeye pengine tusingekuwa tunawatambua kabisa.
Yeah.
Lakini hata hawa wasanii wengi, unajua listi kubwa ya wasanii wa Tanzania wamemwangalia King Kiba kama vile mfano, kwa sababu wengi amewatangulia hasa kwenye era ya Bongo Flava kwenye miaka ya 2000 huko na kuendelea, sio?
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, so mia kwangu alikuwa hayo tu, lakini Dodoma ilikuwa poa na tutoe pongezi sana kwa vyama ambavyo vimeendesha shughuli zake nchini Tanzania, hasa Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Yeah.
Tumeona wasanii wengi sana wamepata nafasi kwenye majukwaa.